Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Si unakumbuka combination ya kazi ya kwenye upande wa filamu kati ya Ray Kigosi na marehemu Kanumba? Waigizaji hao walifanya vizuri sana kupitia filamu nyingi tofauti tofauti. Uliwahi kusikia mengi, labda huyu alimtoa huyu, yule akamtoa yule, huyu ndio alikuwa mkali kuliko huyu, vile namna ambavyo tu walikuwa wakishindanishwa kwenye upande huu wa filamu. Leo Kigosi akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupatiwa ubalozi wa kampuni moja ya security hapa Bongo, alijazia na kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo yeye amehusika kwenye kusaidia ama kuwatoa wengine. Hapa ni namna ambavyo nilimuuliza Ray Kigosi alivyojipanga kurudi kama alivyojitamba ya kwamba anarudi kwa ukubwa. Hatamani kuwashirikisha wale Big Six, yani wale wadada ambao ni maarufu kwenye filamu, namzungumzia UWOYA, AUNTY EZEKIEL, WEMA Sepetu, WOLPER na wengine ambao walifanya vizuri sana, kama ataweza kuwatumia kwenye filamu tena ili kuongeza kitu kwa mashabiki zake. Ray hakusita, akaenda mbali zaidi na kugusia namna alivyokuwa na mchango mkubwa hata kwa marehemu Kanumba kwenye filamu zake, yani yeye alihusika kwenye kumtoa Kanumba pamoja na hao wengine. Msikilize hapa anafafanua.
Lengo ni kuwatumia hao watu ambao umewataja, lakini unajua kwa nini tasnia imedumaa? Tasnia imedumaa kwa sababu watu wetu watu wapya. Hata katika mziki leo mnaona mziki unapiga hatua na watu wanatengeneza a lot of money kwa sababu wanajaribu kuzalisha watu wapya kila siku. Leo hii hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Zuchu. Leo Zuchu ni star mkubwa sana katika nchi hii, katika mambo ya mziki, anapendwa na watu wengi. Sawa. Leo hii tulikuwa tumjui Harmonize, Nasibu alimtoa Harmonize. Leo hii tulikuwa tumjui Rayvanny, kile Rayvanny sasa hivi anajulikana na watu wengi sana. Kwa sababu watu wote wanazalishwa watu wapya. Lakini hebu niambie, baada ya WOLPER, baada ya UWOYA, baada ya WEMA, hebu nitajie msanii gani mwingine aliyekuja katika kizazi hichi cha Tanzania amekuwa mkubwa kama wale waliokuwa? Hakuna. Ndio maana tasnia hii imedumaa. Sasa lengo ni kuwatumia hao, lakini lengo ni kutaka kuzalisha watu wapya. Mimi na karama hiyo. 80% ya wasanii unaoona wa Bongo Movie wametoka katika mikono yangu. Hata kuna watu wengine wanasemaga na washangaga sana kwamba eti Lele bebo na Kanumba, ndio maana sasa hivi haonekani. Wakati huyo Kanumba katoka katika mikono yangu mimi. Johari huyo katoka katika mikono yangu mimi. Au kina Tea, au kina UWOYA wote, kina WOLPER wote. Na ninasema kwa confidence kwa sababu nimefanya hivyo kweli. Si wao si mastaa mnawajua. Nasema kabisa UWOYA katika mikono yangu, sinema ya Oprah mnaikumbuka? Na hiyo tulimtoa alikuwa anapita tu maskini ya Mungu pale Upanga, Game First Quality. Nimekaa na Mwalimu Kanumba nje tunatafuta mtu character ya kucheza ile Oprah. Tukamuita mmoja tukaona ameshindwa. Yule kapita katika taxi bwana Kanumba kaniambia UWOYA yule, tukamuita UWOYA. UWOYA akashuka tena, kumbuka amevaa manguo ya jeshi. Tukamuita tukamwambia wewe unafaa. Nakumbuka sio zina nguo ya jeshi kama jeshi alikuwa amevaa ile style. Wewe zamani sio kwa sister dua kipindi kile na wanatamba. Tukaambiwa nataka uigize sehemu fulani. Na bahati nzuri bwana akaipenda sana ile story. Tukamuingiza kwa mkurugenzi pale Game First Quality, akazungumza naye, tukaanza naye safari, tukaenda kushoot naye Zanzibar. Ndio mwanzo wa safari yake. Au unasema wangu ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo karama nayo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi, tujaribu. Wasanii wengi wazuri wananisumbua katika DM, wanataka kuigiza. Nataka nizalishe watu wapya na uwezo huo ninao. Kwa sababu sina pressure. Naweza kuchukua msanii yoyote Afrika hii kwa sasa. Chini ya mkurugenzi wangu Mohamed Soroka. Huyu mtu mwamba, ni mkurugenzi, ni mwamba. Nasema mwamba kwa sababu najua kitu kizuri kwa Mohamed Soroka ni mtu ambaye anarudisha kwa jamii. Matajiri wengi wanapata pesa hapo, utakuta kesho kampeleka mtu Dubai, kesho kamnunulia mtu macho matatu, lakini huyu jamaa ana back to society. Ukipewa hichi kidogo, unajua Mungu huteua mtu kusaidia watu wengine. Matajiri wengi wana moyo, hao kina Garibu wote matajiri wenye moyo mkubwa sana kusaidia watu. Kina Salama matajiri wanasaidia sana watu. Ndio maana wanazidi kufanikiwa. Lakini wewe ukipata tu, kwa sababu nilikuwa zamani sina hela, sasa nikipata hela tu nataka huyu ngoja nimfuate mwanamke Dubai macho matatu sijui 12 13 hivyo ni kesho tu Mwenyezi Mungu anakunyang'anya. Ukipata kitu saidia watu. Nadhani nimemaliza jamani.